Ikiwa bado tume huru ya uchaguzi IEBC hawajatoa taarifa rasmi kuhusu kiti cha ubunge katika kaunti ya Garissa baada ya mbunge Aden Duale kuteuliwa waziri wa ulinzi, jamii wameanza mchujo wa kutawaza atakayewania kiti hicho. Mmoja kati ya ukoo tisa za jamii pana ya Aulihan ambayo pia ni ukoo ndogo zaidi, wameandaa mchujo wa kumtoa kiongozi wao wa Aden Khair. Katika kinyang'anyiro hicho, jamii ya Aulihan pia ina wawaniaji wawili, Nasir Dolal na Faisal Amin.
As a family of Adan Khair in the Laja Aulihan, we have unanimously endorsed that Muhammad Nur Abdi Qadir Hussein Shakul as our aspirant in Garissa Township in the coming by-election. We have only Muhammad Nur Abdi Qadir Hussein Shakul as our candidate from this community. We'll go ahead, we'll continue our campaign. We will present our candidate to Aulihan, we will present our candidate to Ogaden, we present our community to other Somalis and others who are residing in this Garissa Township.
A fresh blood for Garissa Township leadership. That is Mohamed Nur, someone who is well conversant with the hustler needs. He knows the plight of the youth, mama mboga, watu ya boda boda na kila mtu. This is time for fresh leadership.
Jamii ya Audak na Samaodal pia hawakuachwa nyuma, kwani wao pia wataandaa kongamano lao la kuteua mwaniaji wa kiti hicho.
And I will still consult the Garissa people and ask for their support and for their votes. So that's the thing, and this is the time for the youth. We are saying ever forward, never backwards for the youth. This is our time. We should take it, we should go for it, and we will have it with the will of God.
Khalid Abdurizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.